Na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa kukuletea neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kifungu na ambacho tunakijua na tunaweza tukakikariri pasipo na sisi kukisoma. Nazungumzia Zaburi 23. Zaburi 23. Nitasoma ule mstari wa kwanza hadi wa 6, na Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno. Baba, katuhimize kupitia hili neno. Baba, katurekebishe kupitia hili neno. Katupe mwelekeo kupitia hili neno. Na juu zaidi kajitukuze. Roho wako Mtakatifu akalifunue hili neno kwa undani katika maisha yetu, na ili likalete utofauti katika maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yetu ya kiroho. Katika yote, Mungu wetu na mfalme wetu, wacha sifa, utukufu Mungu wetu zikurudie wewe ukiwa juu mbinguni, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na ujumbe huu wa leo nimeupa kichwa, ruhusu Mungu awe mchungaji wako huu mwaka wa 2026. Na unaona hapa ni Daudi, Mfalme Daudi anakuwa anaandika na anatumia mfano wa mchungaji na kondoo wake kuelezea jinsi Mungu anavyomjali mtu binafsi, kumwongoza na kumlinda. Angalia hapa, Daudi anaandika, na Daudi tu hakuandika from nowhere. Daudi aliandika kwa sababu alikuwa na experience ya kwamba Mungu hakika ni mchungaji wangu, na hivyo Daudi anaandika kutokana na Mungu kujidhihirisha kwake kama mchungaji wake. Maana tangia alipokuwa mtoto mchanga, wakati na ambapo anachunga mifugo wa baba yake, yeye mwenyewe Daudi anakuwa mchungaji, na hivyo tunaona anaona jinsi Mungu alimlinda hata wakati anamwagaliwa mafuta kuwa mfalme, na hata inafika wakati Sauli anataka kumuua, bado Mungu anasalia kuwa mchungaji wake. Na hivyo unaona Daudi anachukua mfano wa mchungaji kuelezea jinsi Mungu anavyokujali wewe, anavyonijali mimi kama mtu binafsi, anapotaka kuniongoza na zaidi anapotaka kutulinda, na haswa huu mwaka unapokuwa unaanza na kuendelea. Na hivyo tunaona huyu hapa, angalia hapa, Mungu anakuwa anazungumza na Daudi, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Elewa ya kwamba Daudi anaelewa hilo, na Daudi anatupa ile hakikisho, iwapo tutamruhusu Bwana akawe mchungaji wetu mwaka wa 2026, hatutapungukiwa na chochote, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na amani, Hatutapungukiwa na afya, hatutapungukiwa katika mahitaji yetu ya kila siku, hatutapungukiwa na chochote, maana Mungu atahakikisha kama mchungaji wetu ametupa kile tunachokihitaji. Naelewa hapa inaonyesha kuwa Mungu hutimiza mahitaji yote ya msingi ya maisha, ya kimwili, ya kihisia na ya kiroho, maana yeye ni mchungaji wetu na hatuwezi tukapungukiwa na chochote. Vile tu mchungaji anahakikisha kondoo wake hawapungukiwi na chochote, vivyo hivyo na Mungu wetu. Hata wakati afya yetu inaonekana kudhoofika, Mungu anaishughulikia. Hata wakati malisho yanaonekana kuisha, Mungu anahakikisha anatafuta na kuna kuwepo na malisho zaidi. Hii ndio tabia ya Mungu kwa wale na ambao wamemchagua awe mchungaji wao. Na unapomchagua Bwana awe mchungaji wako, ni kumaanisha unamtumainia na unamtegemea yeye peke yake. Angalia, anaendelea kusema malisho ya majani mabichi na maji ya utulivu. Angalia hapa, anakuwa anazungumza na anasema inawakilisha pumziko, yaani hata wakati hali zinaonekana kuwa nzito, hata wakati mambo yanaonekana yapo sawa, maana yeye ni mchungaji wako, atakupa pumziko katikati ya hizo changamoto. Atahakikisha unapata pumziko, anahakikisha uko na amani, maana umemfanya kuwa mchungaji wako, unamtumainia na kumtegemea. Amani atakupa, unamtumainia na kumtegemea, atakufariji. Na elewa ya kwamba hii ndio Mungu huwapa wale wanaomwamini, na hivyo ni kumaanisha unapomchagua Mungu kuwa Bwana, kuwa mchungaji wako, ni kumwamini, unamwamini. Na hivyo ni kumaanisha nini? Atakupa pumziko, ni kumaanisha atakupa amani, na zaidi atakupa faraja. Na kwa sababu haujisumbui kwa lolote lile, unaye mchungaji na ambaye unajua anakushughulikia na ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Angalia hapa, uisha nafsi yangu. Angalia hapa, yani Mungu anahakikisha kwamba urejesha nguvu za ndani hata wakati unahisi umechoka. Badala ya kukata tamaa, Mungu anakuisha upya, anakupa nguvu upya, maana yeye ni mchungaji wako. Hata kondoo wa kawaida, wakati mchungaji wa kawaida anaona kondoo wake hawana nguvu, anahakikisha anawashughulikia. Kama ni dawa anawapa, kama ni chochote kile na ambacho kitaongeza nguvu, kitauisha nguvu katika kondoo wake, anahakikisha anawapa. Vivyo hivyo na Mungu wetu. Ndio maana Daudi anamuelezea kama mchungaji, na hivyo anaposema uisha nafsi yangu, hata Daudi anazungumza kutoka experience. Hata kuna wakati alikuwa amechoka na Mungu akamuuisha. Ndio maana anazungumza na anasema Mungu rejesha nguvu za ndani na uongoza watu wake katika njia sahihi na za haki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anaendelea kusema bonde la uvuli wa mauti, ili linaashiria nyakati za mateso, hofu au hatari kubwa. Hata hivyo uwepo wa Mungu huondoa hofu na kuleta ujasiri. Mwaka wa 2026 hautahitaji kuogopa, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe, kwa sababu Mungu anatembea pamoja na wewe, kwa sababu Mungu anakuongoza, kwa sababu Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bonde la uvuli wa mauti ili linaashiria nyakati za mateso, hofu au hatari kubwa. Hata hivyo uwepo wa Mungu huondoa hofu na kuleta ujasiri. Anaendelea kusema fimbo na gongo lako lanifariji mimi. Ni alama za ulinzi, nidhamu na uongozi wa Mungu. Na anaendelea kusema meza mbele ya adui. Yeye huandaa meza mbele ya adui. Anaonyesha baraka, heshima na ushindi Unaotolewa na Mungu hata katikati ya changamoto. Wema na fadhili zitanifuata maisha yangu yote. Hii ni ahadi ya uaminifu wa Mungu wa kudumu na tumaini la kukaa katika uwepo wake milele. Na hivyo mwaka 2026, chagua Mungu akawe mchungaji wako. Mungu anapokuwa mchungaji wako, atahakikisha kila kitu kiko shwari, atahakikisha mambo yako yanakuwa sawa. Maana unapomruhusu Mungu hautaogopa, atakushughulikia katika mambo yote. Simruhusu Mungu akawe mchungaji wako, simruhusu Mungu akakuongoze. Unavyofanya hivyo, unahakikishiwa ulinzi, unahakikishiwa amani, unahakikishiwa faraja, unahakikishiwa hata katikati ya hatari bado Mungu yupo pamoja na wewe. Unahakikishiwa heshima, Mungu atakuheshimisha. Haya ni mambo Mungu anayoyafanya wakati tunamtegemea, wakati tunamtumainia. Ndio maana nasema mtu anayemtegemea Mungu na kumtumainia Mungu ni mtu aliyebarikiwa. Anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji na ambao huzaa matunda yake kwa wakati wake. Ni kumaanisha nini? Hautapungukiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye atahakikisha anatoa, anakupa chochote unachokihitaji. Atahakikisha kwamba Mungu anakupa pumziko, faraja katika yote. Mungu atahakikisha kwamba anauisha nafsi yako na kuongoza wewe katika njia za haki, hautapotea. Biblia inatuambia Mungu akamfundisha Musa njia zake. Anapokufundisha njia zake ni kumaanisha yote yamo pale ndani katika njia zake. Wazee wetu wa zamani walizifuata na pale walifanikiwa, pale walidhibitika. Na hivyo ni kumaanisha 2026 chagua Bwana awe mchungaji wako, na anapokuwa mchungaji wako hautahangaika, hautapungukiwa na chochote, hautaona hofu, hautachoka, hautakosa amani. Utakuwa na vyote unavyovihitaji. Hata katikati ya changamoto atakupa amani, hata katikati ya hatari atakupa ulinzi na kukulinda. Yeye atakuheshimisha huu mwaka 2026 iwapo tu utamchagua awe mchungaji wako. Baba, ni asante maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa kunena nasi siku ya leo Baba. Ni asante Baba Mungu wetu, na hata kwa kutukumbusha tukuchague ukawe mchungaji wetu. Unapokuwa mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Utatuongoza katika njia zako za haki, utauisha nafsi zetu, utalinda nafsi zetu, utatupa faraja na amani, utatupa pumziko. Mfalme, hata katikati ya hatari utatulinda na utakuwa pamoja nasi. Mfalme, umetupa hakikisho la kwamba utakuwa nasi milele na milele. Tutakaa uweponi mwako, utatulinda Mungu wetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kuzungumza nasi, ni asante kwa kutuhimiza tukukuchague wewe ukawe mchungaji wetu mwema. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuchagua na hata kufuatilia hili neno lake Mwenyezi Mungu kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Na hivyo basi, mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Wakati wote ukiwa na hitaji la ombi, ungependa kutoa sadaka zako, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Zungumza nami, toa sadaka zako na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.
Amina na kwaheri.